Kenya 151 wamerejea nchini kutoka Afrika Kusini kupitia mpango wa dharura wa serikali kufuatia ghasia zinazowalenga wahamiaji. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema wote wamewasili salama, huku wengine wakirejea mikono mitupu baada ya kuacha nyuma biashara zao, makazi na vitega uchumi vyao. Ni taarifa ya Sheila Tieno iliyotiwa sauti na Paul Nabiswa.
Mmoja baada ya mwingine waliendelea kutoka katika eneo la wanaowasili ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Baadhi walibeba vichache walivyoweza kuviokoa, wengine wakibeba mabegi yaliyokuwa na nguo pekee. Na kwa wengi hicho ndicho kilichosalia baada ya kuacha nyuma shughuli zao nyingi ambazo zinajumuisha biashara walizozifanya kwa miaka mingi Afrika Kusini. Kwa miaka 6, Ali Jele Sanpul aliishi jijini Durban akiendesha biashara na kujenga maisha yake pamoja na familia yake. Anasimulia wimbi la mashambulizi dhidi ya wahamiaji ambalo lilibadilisha kila kitu.
Kwa duka yako wanakujanga usiku late hours, wengine wanapanda juu, wanafunja, wanaingia. Ndio hatuna risasi yote, ndio ukimbie tu.
Kwa takriban wiki 2, Ali pamoja na Wakenya wengine walipewa hifadhi katika ubalozi wa Kenya jijini Pretoria, ambako walipewa malazi, chakula na nyaraka za dharura kabla ya kurejeshwa nyumbani.
Wametupatia 5 years ban kwa passport, inaweza kuonyesha kwa karatasi 5 years ban. Unaweza soma hata karatasi ndio hii 5 years ban.
Wengi wao pia wamepoteza ajira, biashara na akiba walizokuwa wamewekeza kwa miaka mingi.
Hakuna kitu nimebeba kwa nyumba yangu mzima isipokuwa hizo bag mbili mnaona hapo, na hii ni luggage nimebeba. Na most of my savings nilikuwa nimeinvest to living a good life, because ukifanya kazi na uishi maisha mzuri, so una understand. And the small savings, manze, si ati nitawadanganya, nikishaingia Uber hapa saizi na nikule siku mbili tatu, that's it.
Shughuli ya dharura ilianzishwa baada ya zaidi ya Wakenya 200 kuwasiliana na serikali wakitaka kuondolewa nchini humo, huku hali ikiendelea kuzorota kabla ya tarehe 30 Juni. Kundi la kwanza lilikuwa na Wakenya 26, la pili 64 na la tatu 47, huku kundi la mwisho likifikisha idadi ya waliorejeshwa nchini kuwa 151. Na kwa mujibu wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Wakenya hao wote wamewasili salama nchini.